Vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya voice ambayo nimependa nikusogezee ni voice ya babake mzazi na Paula KAJALA. P Funk bana ameamua kufunguka la rohoni, ameamua kufunguka ya moyoni kuhusiana na mwanaye kipenzi ambaye ni Paula KAJALA. Inaonyesha kabisa P Funk Majani anampenda sana Paula KAJALA, lakini kwa tabia zake zimezidi kumkera. Amefunguka mambo mengi kwenye voice hii, akimlaani sana, akilaani sana, akimlaumu sana mama yake mzazi ambaye ni KAJALA Masanja kwa malezi ambayo anaendelea kumlea mtoto wake huyu ambaye ni Paula KAJALA. Voice hiyo ambayo nimependa nikusogezee, kwa kweli baba kama baba ameumia kinomanoma. Hebu tumsikilize baba mzazi wa Paula KAJALA anasema nini kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii.
Wanamaibisha huyo binti. So, lazima uzingatie, eh? Kwa sababu ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani tu, especially kwa makamo yale. Ushanielewa? Lakini kwa sababu kusema ukweli mazingira yake KAJALA na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo, na nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of her daughter. Paula, inakutaga mtu sijui anajiita Paula KAJALA, sijui oh I miss you daddy, mtoto wangu. Sasa kinachochekesha kwa hizo accounts lazima zifungwe tu kwa namna moja au nyingine, yeah, kwa sababu sio msanii, sio maarufu.
Yeah, true.
Umaarufu unakuja kutokana na mamake, lakini yeye anatakiwa awe mtu wa kawaida, leak kila sehemu, so
Nafikiria umesikiliza voice hiyo ambayo nimekusogezea hapo, ambayo inamuonyesha, ambayo anasikika babake mzazi na Paula KAJALA akiongea kwa uchungu sana kutoka moyoni kwamba mama mzazi hamtendei haki. Mama mzazi amekuwa akimwambia sana kuhusu malezi hayo unayomlea mtoto sio kweli. Mtoto angekuwa ni mtu wa kawaida sana. Mambo mengi ameyazungumza hapo, nadhani ameyasikia, lakini wadau mbalimbali wamekuja kuandika komenti zao nyingi sana baada ya voice hii kuipata, kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hebu na wewe andika maoni yako hapo chini kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya baba mzazi kufunguka kwa uchungu sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa mwanae kipenzi ambaye ni Paula KAJALA. Hebu acha tu dodose dodose komenti za wadau wanasema nini. Huyu hapa yeye akaja akaandika akasema kwamba alafu kuna wanaosema eti muonee huruma KAJALA eti anapitia kipindi kigumu. Lakini huyu hapa akaja akasema baba anaumia sana mpaka kufikia huku jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu baba anaumia sana ila walimwengu hamjui tu, yote ni mama. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu hapa ila P Funk handsome sana jamani. Niombe mbegu ikija Tanzania, ila mwanangu akifanana na Paula tu na mpaka KAJALA amlee, mimi sitoweza najijua. Kaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo mmeona ni Paula tu wakati huu tujikute tuna komenti ni sisi wenyewe kumzungumzia Paula, tatizo ni nyota jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba kashajitoa, weka emoji za kucheka, eti huyu binti si aseme ni mwanangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani baba yake anaumia, sema ndio hivyo basi tu. Yani baba mzazi anaumia kinomanoma, sema ndo basi tu. Lakini huyu akasema kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema wivu tu huo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila KAJALA inabidi ajitafakari sana, malezi anayomlea mtoto wake haya da, hakika anayoyazungumza baba sio mazuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika mimi nilisema nikizungumza sana huwa naitwa mnafiki na nina wivu, lakini huwa ninaongea ukweli. Ni kwamba Paula amelelewa kwenye mazingira mabovu sana, hayapaswi kulelewa mtoto mwingine. Na shangaa ambao wanamsapoti na kumsifia eti ana nyota. Alichowazidi wadogo zetu huko mtaani ni nyota, sio kweli. Kuna watu wana pesa zao na wametulia tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba sema dogo huyu chini da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye mwenyewe Paula anatumika sana na wasanii ambao kuna wasichana wazuri sana wenye hela zao wametulia tu, hawajataka kujionyesha, angejiangalia sana huyu binti.
Paula, Paula unatumika, unatumika tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba lakini mbona hivi, inasikitisha sana kama mzazi, haijalishi ni jinsia gani, imradi unaitwa mzazi. Baba wa Paula anapitia wakati mgumu, anaumia sana, analia sana kuhusu mwanaye, lakini KAJALA wala hajali wala hatishiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika atavuna alichokipanda, atavuna alichokipanda mama. Kama baba anaongea kwa uchungu hivi, Paula jitafakari mtoto wewe, achana na tabia za mama yako. Mama yako mpaka sasa hivi hana kila kitu, lakini amedandaza na kudanga kwa kila mmoja. Jamani, hebu andika maoni yako hapo chini kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha tutokea kengele, kengele igusa mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante.